Kijana wetu tunayempenda, ambaye ana mzigo na kazi ya Mungu, ambaye amejitoa kumtumikia Mungu, sio mwingine ni Martin Masunga.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of Jesus. Tuna furaha na amani tele. Ya namshukuru Mungu kwa siku nzuri ya leo alitupa neema na nimebarikiwa na mimi na umebarikiwa. Na mimi tulibarikiwa na kipindi cha praise and worship. Kuna wimbo mmoja nilibarikiwa sana, zote zilibariki, lakini nilipenda nimeuona Bwana, matendo yako Bwana ni makuu, umenitoa mbali, ukanishika mkono, mahali uliona pekee hatuwezi, chini hata juu, watu umewainua, sifa na utukufu ni zako. Mpe sifa na utukufu Bwana anayeinua. Bwana mkono wake haujasinzia, mkono wake haujatuacha, hajatupungukia, amekuwa mwema kwetu. Nimeona mkono wake. Kama umeona mkono wake, ongeza zaidi makofi ya Yesu. Hata asubuhi ya leo ni mkono wa Bwana ametubariki, ametuwezesha. Kama si Bwana, Israeli aseme sasa. Adui alijaribu kutukamata, kutuua, kutuharibu, lakini mkono wa Bwana umekuwa mkuu ndani yetu. Mkono wa Bwana umetuficha, mkono wa Bwana umetuepusha, mkono wa Bwana umetulinda. Baba, kama si wewe, Israeli aseme sasa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya, haleluya, amen. Tuko kwenye upako huu, nisaidie kupiga makofi matatu kumshukuru Mungu. Subiri kidogo. Kwa nini? Kwa ajili ya mrembo wangu anaitwa Adela. It's her birthday today. Naomba nimsurprise. Kuna picha moja anayotaka nipost kuangalia, nikaipata, nitapost baadaye. Nasema ni mkono wa Bwana. Soon baada hapo utaona kwenye status utaona mkono wa Bwana. Nisaidie kupiga makofi matatu kwa Bwana. All the amazing track. Happy birthday to you. Hallelujah. Yeah, thank you so much. Of course, you know I love her, so I'm sorry kama nime. Hallelujah. Yes. Siku nzuri Bwana ametupa. It's very cool, wonderful day, cool, nice day. And we still the beginning of the year, January, and we started our first week of the powerful word of God. It's called what? The year of what? Thriving. The year of what? And not of, not year of the survival. No, it's not year of surviving, but the year of thriving. Hallelujah. Na tumekuwa na series mbalimbali, thriving in prayer. Last week we are thriving in faith. And today God wants us to thrive in the power of Holy Ghost. Hallelujah. Thrive in the power of Holy Spirit. Hallelujah. When I was meditating and God teach me this topic, nilikuwa na meditate, nasema yes, this is our year. We must thrive. Lazima tukue, lazima tu grow, lazima tu flourish, lazima tupendeze, tu smile. Lazima Bwana jitukuze because it is our year. Hallelujah. Kwanza tukumbushe kidogo meaning of thriving. What's meaning of thriving? There's two words, thriving and power of Holy Spirit. Let's remind you about thriving. Kukumbushe kidogo maana thriving. There are two words, but thriving and power. Pastor alishatupa basic hiyo. Kuna wengine tulikuwa Christmas, wengine tulikuwa mwaka mpya. Hakuwepo, lakini meaning of thriving is prosperity, prosperous and growing or flourishing. Kuwe, pendeza, ongezeke, ustawi. And this is our year. Hallelujah. And let's see meaning of power. Samehe kidogo, hii kompyuta natumia, hii kompyuta ni ndogo, naona ile itaonekana vizuri maybe sorry. Lakini power in the Greek it means dunamis, might, power or strength. And this is our year. We must have a powerful dunamis, nguvu ya kupasua, Nguvu ya uweza, mamlaka. When you say thriving the power of Holy Ghost, unaweza connect hayo maneno. Kwa hiyo nguvu, dunamis power, dunamis might, strength, uweza mkuu, mamlaka, utukufu, ukubwa mkuu wa Roho Mtakatifu ndani yetu. Tunataka sasa tukue, tuongezeke, na mwaka huu uwe mwaka wa miujiza kwa mtu mmoja. Hallelujah. The plural of dunamis, inaweza kusema wa Greek wanasema dunamis, dunamis. I don't know kama pronounce vizuri, but it's used for Jesus miracles. Alifanya miujiza mingi na haikuishia hapo. Kitabu cha Matendo, miujiza mingi, maajabu mingi, vitu vingi, ishara, miujiza ilitendeka by using this power of dunamis. Bwana Yesu asifiwe. Very interested, kusikia na nguvu. Na saizi habari ya mjini, vijana wanasema ni nani huyo jamaa anasema ngumi inaenda vile. Yeah. Sasa ukifungua status video nani, usipomwona jamaa yule wa Morogoro unaona bado. Kwa nini? Power is a way to thrive in the power of Holy Ghost. Mstari wetu mkuu utatoka kwenye kitabu cha Luke chapter 4 verse 1, which is equal to the book of Luke of Matthew chapter 4 verse 14, inafanana na kitabu cha Mark pia utasoma utaona ni habari inafanana hiyo Mark 1:12, lakini major itakuwa kwenye kitabu cha Luka mstari wa 4, sura ya 4 mstari wa kwanza. Tuone the power. Then Jesus being filled with the Holy Spirit, za kuongezea kidogo. Being filled with the Holy Spirit, returned from Jordan and was led by Spirit in the wilderness, being tempted by evil. Biblia ya Kiswahili inasema na Yesu akiwa amejawa nguvu, powerful Holy Ghost, nguvu za Roho Mtakatifu, nguvu, uweza, mamlaka mkubwa. Pale nyuma tunaona Yesu anabatizwa, na baada ya kubatizwa tu anapokea nguvu. Roho Mtakatifu anakuja kama ua, kama ishara, anakuja anaonekana juu yake. Na baada ya kubatizwa tu mwanaume Yesu anaonekana anasimama na nguvu. Jesus being filled with the Holy Ghost returned from Jordan and led by Spirit into wilderness. Sasa najiuliza inakuwaje? Ipo tu hapo, naweza kuendelea. Continue. Inakuwaje Yesu amejawa na nguvu, alafu baada ya kujawa na nguvu, safari inayofuata tu anapelekwa huko porini, mbali nyikani, anakutana na shetani. And today I want to say about this powerful Holy Ghost. Lakini ukiendelea chini, the same the book of Matthew 4 verse 1, unaweza kurudi kwenye PowerPoint tu, zipo hapo. Then Jesus led by the Spirit into wilderness to be tempted by the devil. The same kwenye kitabu cha Matthew chapter 4 verse 1 inaonyesha hivyo hivyo. Jesus led by the Spirit in the wilderness to be tempted by the devil. Amepokea nguvu za Roho Mtakatifu na Roho Mtakatifu anamuongoza, anampeleka nyikani. Na Mark chapter 1 verse 12 inasema hivyo hivyo, immediately the Spirit drove him to wilderness. Spirit of Holy Ghost. Inakuwaje sasa huo? Anapokea nguvu ya ajabu, na tunataka sisi tu thrive in the Spirit, lakini anapokea ile nguvu, hatua ya kwanza anapelekwa nyikani. Na huko nyikani sio kwamba kuanza kuhubiri tu tubuni kama Yohana Mbatizaji. Anapelekwa, anakutana na shetani ili amjaribu. Ina maana gani hii? Ina maana kwamba shetani au Mungu anataka athibitishe kwanza how strong he is, how powerful he is, ana uwezo kiasi gani, ana nguvu kiasi gani. Akapeleka.
Pelekwa nyikani. Tunafahamu wengi tunatumia vyombo vya moto, magari. Rafiki yangu juzi tulikuwa na chopa pale, kaambia mzee, unaiona hivi, lakini twende sehemu moja. Tukapita njia moja, kuna matope mengi, kaambia hii ndio chopa, piga gia namba moja na enda hivi kwenye matope na gonga. Rafiki yangu akakubali, si ndivyo? So the power of your car, the power of everything you have is going to be tested through the trials, through difficulties, through hard situation. In that where you will measure that you have a power or you don't have it. Kuna watu wanasema kwamba turudi kwenye magari tu bwana, gari ikiwa inaenda tu mjini kawaida ni kawaida, sema ni nzuri, lakini ukipita kwenye njia fulani ndio unajua kuna Land Cruiser, kuna Chopper, kuna Mark II, kuna DX, kuna nini, kutokana na ile mzigo au kazi itakayopitisha barabarani. Ndio hapo Biblia inatuambia pale, then Jesus be filled with the Holy Ghost, returned from Jordan, and he was led by Spirit in the wilderness, being tempted by the devil. Mungu akasema, hebu nikuthibitishe mwanangu, ni kweli dunia hii umeishinda. Ni kweli nguvu niliyokupa ni zaidi ya nguvu zote za mwanadamu, ni zaidi ya nguvu ambazo zilikuwepo, ni zaidi ya uweza wa kawaida. Point number one akasema, why God need the power of the Holy Spirit? We are in the battlefield. Hallelujah. Kwa nini na sisi tunasema leo tunataka nguvu? Hujue kwamba kwa sababu tuko kwenye uwanja wa nini? Wa mapambano. Kwa nini sasa hivi unaenda unaongezea forward kama gari yako haina forward, unasema don't pass this road, na unabadilisha gari, unachukua gari yenye forward drive. Kwa nini? Kwa sababu unaanza kupita. Kuna sehemu nyingine anasema don't, if you don't have forward drive, don't pass in this road. Kwa sababu unaingia katika barabara hii ambayo lazima nahitaji gari yako iwe na nguvu kubwa kuliko gari ya kawaida. We need the power of Holy Ghost. In the year of Friday, the power of Holy Spirit. So number one, we are in the battlefield. Battle between lightness and darkness. We are in the battlefield. Dunia imekamata, giza limetanda dunia ambayo inaleta hofu. Kazi ya giza ni kuleta hofu. Lakini pia tuko kwenye uwanja wa mapambano ambao mwanga ipo, lazima tuinende katika nuru. We are in the battlefield. That's why we need the power of Holy Ghost. Luka 4 mstari wa 2 hapo hapo. Immediately the Spirit drove him, being tempted by him for 40 days by the devil. And in those days he ate nothing. And afterward, when they had ended, he was hungry. Amekaa nyikani kwa siku 40. Na baada tu ya kukaa nyikani kwa hizo siku, njaa ikamuuma. Akapokea, akapata uhitaji. Akawa na njaa. Kwa sababu hajala kitu chochote. Ukiendelea mstari wa 4, Biblia inasema Yesu, Ibilisi, mstari wa 3, Ibilisi, mstari wa 2, mstari wa 5, Yesu akama, mstari wa 4, but Jesus answered, yes, answered him saying, it is written, man shall not live by bread alone, but by every word of God. So kwa Kiswahili, Ibilisi akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, liambiwe jiwe, mstari wa 3, hili liwe mkate. Yesu akamjibu, imeandikwa kwamba mtu hataishi kwa mkate tu. Akampandisha juu, mtu hataishi kwa mkate tu. Naweza kuishia hapo kwanza. Ni kipindi Yesu anahitaji, ana njaa, yuko siku 40, na kipindi hicho hicho shetani anamwambia, wewe, if you are son of God, change this stone to be a bread. In that time where he has very high need. And remember, we are in the time, or we are in the place of battle.
Tuko mji, tuko sehemu ya vita na ana changamoto. Na vita vya kwanza anapambana na dunia, anapambana na mwili. Mwili unamwambia una njaa. Shetani anamwambia haina shida, kama una njaa, jambo moja tu, badilisha mkate iwe, badilisha jiwe liwe mkate. The book of James chapter 1 verse 12 to 15. Biblia inasema kwamba kila mtu hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe. James, hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe huku akivutwa na kudanganywa. Kila mtu ajaribiwa na tamaa yake mwenyewe. Kwa unajikuta kwamba tuko kwenye vita vikubwa, una uhitaji, una changamoto, wakati huo huo unamhitaji Yesu, unahitaji kumpendeza Bwana Mungu wako. Yesu akajibu, mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno linalotoka kwa Mungu. Man shall not live only by this bread, but for every word that comes from the God. Yesu anashinda vita vya kwanza, anajua kumbe, aha, niko katika uwanja wa mapambano. Na sisi wanadamu wa leo, uwanja wetu wa mapambano uko kwenye mambo tunayohitaji, mambo tunayoyategemea. Na watu wengi Yesu akasema wamependa giza kuliko nuru, kwa sababu matendo yao ni maovu. Hiyo inakutana wapi? Kwamba vitu vingi tunapenda watu, vitu ambavyo havionekani, vitu ambavyo tunavitaka kwa haraka kwa kuweza kufulfill our needs. Ndio kama alivyosema, battle ya pili ni flesh versus spirit, the lust of flesh, the lust of ears. Luka 4 mstari wa 5. Shetani anaendelea tena, anamwambia wewe ukiwa ndio mwana wa Mungu, angalia, nitakupandisha juu, nitakupa fahari, nitakupa kila kitu. Yesu anashtuka, kumbe niko katika uwanja wa mapambano. Anashtuka, kumbe kuna nini? Kumbe kuna tamaa ya macho, kumbe kuna tamaa ya mwili. Na vita vya kwanza ambavyo tunavyo ni vya mwili wetu na roho, light and darkness. We are in the battlefield, that's why we need the power of Holy Ghost. Battle nyingine ambayo tunayo, battle of worship God versus devil. Unaweza kufungua pia pale pale 3, tusome labda story nzima hii ya Luka, alafu tutazichambua vizuri hizo, na tutaenda leo kuona tunamhitaji Yesu, tunamhitaji nguvu zake. Soma kwa Kiswahili haraka, nisipeleke kwa Kiingereza hapo. Tunahitaji nguvu za Yesu. 4 mstari wa nilikiendelea 4, Yesu akajibu, imeandikwa kwamba mtu hataishi kwa mkate tu. Mstari wa 4, Yesu akajibu, imeandikwa mtu hataishi kwa mkate tu. Akampandisha juu, akamwonyesha milki zote za ulimwengu kwa dakika moja. Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hizi yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami humpa yeyote kama nipendavyo. Mstari wa 7, basi wewe ukisujudu mbele yangu, yote yatakuwa yako. Yesu akamwambia, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Akamwongoza mpaka Yerusalemu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake wakulinde, na kwamba mikononi mwao watachukua, usije ukajikwaa mguuni mwako katika jiwe. Yesu akajibu akamwambia, imenenwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Basi alipomaliza kila jaribu, Ibilisi akamwacha akaenda zake kwa muda. Utaona pale kuna battles nyingine kati ya worship God and devil. Anasema ukiniabudu mimi, ukikubali tu kunishuhudia mimi tu, anakuambia tu ukikubali tu nitakupa kila kitu. Where the battlefield. Na shetani muda fulani anakuambia tu, yani kubali tu ili jambo kidogo tu. Kidogo tu kubali. Ukishakubali kila kitu unachokitaka kitapewa. Na ushuhuda mmoja, binti mmoja, tulikuwa na mke wangu siku hiyo, akatutafuta sana naomba ushauri. Akatuambia watumishi, naombeni mnisaidie. Nikamwambia wewe na tatizo lako, hebu njoo nikusikilize. Anasema nisaidieni, nina changamoto hii moja, nimemuomba Mungu kwa muda mrefu, na nilipomuomba Mungu nimemaliza tu kufunga au kuomba, Mungu naona akanijibu, lakini shida hiyo njia aliyonijibia, mbona hiyo na ndio inanipa shida, imekuwaje? Nilikuwa na uhitaji fulani ya hela fulani, na Mungu akamtumia mtu fulani kutoka huko Zanzibar huko, na akaniambia, Bwana wewe ukikubali tu mimi nimekupenda na nimemonyeshwa na Mungu ndio wewe. Ukikubali tu mimi nikuoe tu, matatizo yako yote yameisha. Kwanza kwa introduction tuangalie simu yako bwana, kuna 200,000 nimeshatuma. We are in the battle. Nikamwambia yes, that is battle. Sio wa kwanza wewe. Yesu alishapitia. Haleluya. Na kila moja moja na situation fulani ambayo unapitia. Kila moja moja una kitu fulani, maybe flesh versus spirit, maybe lust of the ears, maybe lust of flesh, tamaa ya mwili. Kitabu cha Yohana wa kwanza 2:15 ameonyesha hivyo vitu, tamaa ya mwili, tamaa ya macho, lakini anasema wapendwa, tumpende Mungu. Yohana wa kwanza 2:15. Lakini sio wewe wa kwanza. Hata kitabu cha Genesis 3:6 tunamwona Adam na Eva wamepitia changamoto. Wameumbwa, wamefurahia maisha, wamekuja duniani, wana ibada ya kumwabudu Mungu, lakini wanasahau kwamba there is battle behind. Wanasahau kwamba kuna yule mwovu shetani ana hasira. Hivi kwa nini mwanadamu huyu anapewa miliki zote? Shetani anapita katikati yao. Unaweza kusoma hapo Genesis 3:6, chapter 3:6. Anapita anamwambia, wewe Eva, sikiliza. Angalia hili tunda linavyopendeza macho yako. Angalia linavyonawirisha. Je, unaonaje ule hili tunda? Na kitu kinachokutamanisha zaidi, ukikubali tu kula hili tunda utafanana na Mungu, macho yako yatafunguliwa. Alisahau kwamba yuko kwenye battlefield. Ndio maana mwana wa Adamu Yesu Kristo anakuja, anazaliwa upya, na anazaliwa kupitia mwanadamu, anapelekwa naye nyikani kujaribiwa na mwovu. Kama vile ambavyo Adamu wa kwanza aliletewa, shetani alikuja alimjaribu, akaona hii ngoma siwezi. Eva wakaanza kurudiana mpira, that Eve or Adam, who made this fall? Eve or Adam, ni mke wangu ni nani? Wakashindwa pale, ndio chanzo cha uovu wote. Lakini mwanaume Yesu tunaenda kumwangalia leo, tangu kuzaliwa kwake alimshinda Ibilisi. Haleluya, alimshinda Ibilisi. Turudi kwa hapo pale, power of a battle. Tumuone Yesu kwanza. The book of Isaiah chapter 11 verse 1. Isaya anatabiri. Isaya anatabiri. Isaya chapter 11 verse 1 anatabiri shina chipukizi katika familia ya Yese. Anatabiri mwanaume mmoja anakuja kuzaliwa ambaye hababaishwi na tamaa ya macho, hababaishwi na fresh oh, mambo ya dunia, hana muda ya kuangalia dunia nasemaje. Isaya sura ya 11 mstari wa kwanza, Isaya anakuja kuona, anatabiri, basi itatokea chipukizi katika shina la Yese, na tawi litakalotoka katika mizizi yake litazaa matunda, na Roho wa Bwana, the Spirit of the Lord, haleluya, haleluya, na Roho wa Bwana, mstari wa pili, na Roho wa Bwana atakaa juu yake, roho ya hekima, haleluya, the spirit of wisdom and understanding, the spirit of counsel and might, the spirit of knowledge and the fear of the Lord. Roho wa Bwana atakaa juu yake, roho ya hekima, ufahamu, roho ya ushauri na uweza, na roho ya maarifa na kumcha Bwana, na furaha yake itakuwa katika kumcha Bwana, wala hata hukumu kwa kuyafuata anayoyaona kwa macho, sema kwa macho, wala hataonya kwa kufuata ayasikiayo kwa masikio yake fresh, bali kwa hekima atahukumu maskini. Isaya anakuja kutabiri mwanaume mmoja anazaliwa ambaye yeye ataingia katika uwanja wa vita, lakini ataibuka kama chipukizi tu.
Ataibuka tu kama mche fulani na atakutana na majaribu makubwa, atakutana na changamoto nyingi, but the Spirit of the Lord will be upon him. Hallelujah. The spirit of wisdom, the spirit of knowledge, the spirit of counsel, the spirit of might. Nguvu ya uweza wa Mungu, nguvu ya hekima, nguvu ya Roho Mtakatifu ya ufahamu, nguvu ya Roho Mtakatifu ya maarifa, ya uweza itakuwa juu yake. Bwana Yesu asifiwe. We are in the battlefield. But we thank you, Lord Jesus. Alipopelekwa nyikani na shetani, alipopelekwa jaribiwe kwa siku 40, shetani anamjaribu kwa kumwambia, Bwana, kama una njaa wewe chukua tu hiki, badilisha mkate, hii badilisha jiwe iwe mkate. Wewe panda tu juu kule, ukinisujudu just a simple second, dakika moja tu ukinisujudu, I will give everything that you see here. Akaambia tena, wewe jitupe tu, ukijitupa malaika wa Bwana atakuja. Shetani anajaribu kumdanganya, lakini kitabu cha Isaya ameshatabiriwa Masia ambao he will come with the might power of Holy Ghost. Seven Spirit of the Lord will be upon him. Hallelujah. Hallelujah. We in the battlefield, yes. But our Lord Jesus is living. Did conquer the devil from beginning. Hallelujah. Anasema ana uweza mkubwa. Roho ya hekima itakuwa juu yake. Roho ya maarifa itakuwa juu yake. Ukirudi kitabu cha Luka 1 mstari wa 34, tunakuja kuona kuzaliwa kwake. Adamu wa kwanza aliumbwa akawekwa duniani pamoja, akamtolewa Eva pale kwenye mbavu yake akatokea, wakawa naishi. Lakini tunakuja kumuona mwanaume Yesu, kitabu cha Luka 1:34, malaika anakutana na yule mwanamke Mary, anaambiwa, Mary, you know what? Through you the Messiah will born. He will go to conceive the baby, and his name will call Emmanuel, God with us. I like how Mary replied, how this will be happen for me. The Bible says, the Spirit of Holy Ghost will overshadow you. Hallelujah. And the power of mighty Lord Jesus will be upon you. And the one who will born will call Messiah. Nguvu za Roho Mtakatifu zitakuja, zitakufunika. We want to thrive the power of Holy Ghost. Tunataka tushine na tujawe na nguvu za Roho Mtakatifu. Mwanaume Yesu, Mungu akabadilisha mfumo, akasema lazima nibadilishe mfumo. Huyu Masia ni huyu Yesu Mwokozi wa ulimwengu. Hata nguvu za mauti zisishinde, hata nguvu za pepo zisiwashinde. Ndio maana Jesus said in the book of Matthew chapter 16, kwamba you know what, you are Peter, and through you I going to build my church, and the hell of devil shall never overcome my church. Kwa nini? Kwa sababu alijua msingi anaojenga ni msingi kabambe. Sema kabambe, haleluya! Ni msingi ambao hauwezi kutikiswa na dunia, kwa sababu there is the power of Holy Ghost. Dunamis power itakuwa pamoja na kanisa. Yesu anazaliwa, anamwambia malaika, anamwambia Mary, sikiliza, uweza wa aliye juu utakuwa juu yake. Lakini Matthew chapter 2 verse 13, asante media, mtaendelea kunifukuza hivyo taratibu. Hapa niende hivi. Matthew chapter 2 verse 16, Biblia inamuonyesha pale ambapo Herode anajaribu kupambana na huyu Yesu. Anasema wewe Yesu umezaliwa. Yuko wapi? Anasema ni Mesia amezaliwa. Mwokozi wa ulimwengu amezaliwa. Ni nani? Mfalme wa ajabu. Wanasema mfalme? Haiwezekani. Anatuma mamajusi waende wakamwangalia huyo mfalme aliyezaliwa. Na kufika kule, wanafika, malaika anawaambia, sikiliza nyie mamajusi nyie, hakuna kurudi kumwambia Herode kwamba huyu mtoto yuko hapa. Herode anachanganyikiwa, anasubiria siku ya kwanza ya pili, anaona haji taarifa, hawamletei taarifa. Anaamuru watoto wote wa miaka 2 kushuka chini wauawe. Kwa nini? He tried to fight with the power. Say power. Say power. Because he is the king. He know he has all authority and the power.
Ana kila kitu, ana nguvu. Ni nani anayeweza kugusa nguvu zangu? Ni nani anaweza kunifikia uweza wangu? Let me fight that power. He didn't know that he had the dunamis power. Hallelujah. Hakujua kwamba ana dunamis, nguvu ya kupasua, nguvu ya kuuisha. Malaika wa Bwana ananong'oneza, nyie hakuna. Bado malaika wa Bwana akamwambia Joseph kwenye ndoto, sikiliza nyie, hebu rudini, kimbieni, huyu jamaa anajaribu na muda wa kujaribiwa kwake huyu mwanaume Yesu haujafika. Hebu mkimbieni kidogo, mkajifiche kwa muda fulani tu. Sio kwamba anamwogopa Herode, lakini anamwambia bado muda wangu hujafika. Yesu na Mariamu na Joseph wanakimbia Egypt, wanajificha huko kwa siku kadhaa, na baada ya hapo Herode anakufa, mstari wa 14 au 19 pale. Na baada ya Herode kufa 19, 21, 22, malaika anawaambia Bwana, tumesikia malaika wanasikia habari kwamba okay, Herode yule bwana anajifanya ana nguvu, anajifanya na nguvu, lakini hana nguvu, ameisha kufa. Basi nenda wewe, mrudi tena Israeli, Bethlehem. Huko anarudi, malaika anaambia hapana, kuna mtoto wake naye. Nitakwambia kwa nini Herode alijaribu kupambana sana na Yesu. Mtoto wake pale naye yupo. Asema Akaras nadhani. Mtoto wake yupo pale amezaliwa. Na mtoto wake naye ndo amepewa mamlaka, bado ana hasira na wewe Yesu. Kwa hiyo hakuna kuli Bethlehem, pandisha tena mpaka Galilaya kule Nazareth. Pishana na huyu jamaa anajifanya, hata mtoto wake anajifanya. Nikafuatilia kwa nini Herode alijaribu kupambana na hizi nguvu za Yesu Kristo. As I say, we are in the battlefield of devil, battlefield of everything. As you are spiritual man, you are in the battlefield. Kwenye historia kumbe nasoma Herode yeye anatokea familia au ukoo wa Esau. Isa. Alafu Yesu anakuja kuzaliwa familia ya Jacob. Wasomaji wa Biblia wanaweza kujua kilichotokea kwa Esau na Jacob. Vita vilishatokea kabla. That I say we are in the battlefield. Amesahau wengine, hakuna anayejua, lakini kumbe kuna ile mbegu ya vita ilishakuwepo kati ya Esau na Jacob. Inakuja kusimama tena pale Herode anaonekana yeye wako huku mji wa nyuma huku unaitwa Idumea huku nyuma chini chini. Anaibuka tena yeye, wanamchagua kwa mfalme wa Israeli yote, ambapo ndani yake Yesu yupo. We are in the battlefield. Yesu ajikuta huko katika tena ya vita, anawindwa na yule yule Herode ambaye anatoka familia ya vita vilishatokea mwanzo kule. Mungu anamwambia wewe upita kule, mwachishe kule, pita kule, achana naye kabisa. Ukisoma Biblia pale Luka 23 mstari wa 8, Yesu kule kujaribiwa kwake anakutana kwenye zile process mojawapo, wanampeleka kwa Herode. Fungua pale, tuna very interested. Herode was very exceeding glad. Luka 23:8. Now when Herod saw Jesus, he was exceedingly glad, for he had desired for him for a long time to see him, because he had heard many things about him, which he thought. Maybe alikumbuka, alisikia kwamba huyu ndo yule familia ya ambaye tunavita naye na upinduzi wa ufalme unakuja. Maybe akasikia, akaanza alikuwa anatumaini kumuona, anajifanya hebu nione mfanya muujiza. Unafanya muujiza, nifanyie muujiza mmoja. Lakini ndani yake there were very battle. Kulikuwa kuna vita ya ndani nyuma yake ambayo ilishakuwepo kabla. We are in the battlefield, usiogope, sema amen. Yesu alimshinda shetani, alimshinda Farao, na sisi tunaweza kumshinda because it's our year of thriving the power of Holy Ghost. Hallelujah. Anamwambia okay, he hoped to see some miracle. Piga makofi mengi kwa Yesu basi kwa hiyo. Hallelujah. Hope to see some miracle done by him. Ukiendea pale story, anakuja anavalisha nguo mpya, anamcheka Yesu, unajifanya wewe ndio mfalme, mfalme, sasa nenda, Biblia ikiendelea story, nenda kwa Pilato ukajue. Ukasema nenda kwa Pilato, nakumbuka Pilato. Pilato, Biblia inasema kwamba walikuwa huko hawana mahusiano.
Walikuwa ni maadui kwa muda mrefu na Pilato. Biblia ukiendelea anasema from that day waka make a deal. They smile together for the first time. I don't know for how long they could be in that situation. You know what? Pilato na Farao wanaongea. You know what? Huyu jamaa ni wa kumchinja asubuhi mchana. Hafai. Huku nyuma, hebu endelea story kidogo pale. Endelea pale. Huku nyuma anamwambia, I want to see miracles done by you. Endelea kidogo. Then he questioned him with many words, but he answered him nothing. Yesu alijua kwamba he is in the battle. Kwa hiyo shetani anajaribu kumuuliza, Herode anajaribu kumuuliza, unafanyaje? Anajua wewe unaniuliza, lakini najua ulichonacho nyuma yako. Kazini kwako mbona unafurahia, umepandisha che bosi, bosi, secretary nani? Kila mtu anakuja bosi, ndani yao hujui. You are in the battle. Anasema bosi mwenzake alianguka pale. Si ndio? Na yeye ataangukia kule. Jesus conquered devil. We need the power of Holy Ghost. Hebu endelea. Many questions. Mwaka huu unaweza kusema umefunga siku 21 tuone. Alafu ukiambia huyu ndio unajifanya umefunga juzi, kinakushindwa hichi nini? Hata kitu kimekushindwa nini? Kuna kitu nyuma yake. And the chief priests and scribes stood and there, nini? Accused him. Then Herod with his men of war treated him with contempt and mocked him, arrayed him with the gorgeous robe and sent him back to Pilate. Anamvalisha lile nguo, anamock nyuma, anamtukana, wewe unanifanya ndo Masia. Huku nyuma anasema hebu nione nguvu zako, huku anamock, wanamsukua huyo, muone sasa, hebu mvalishe nguo mpya. Masia mbona amechanika chanika, mvalishe nguo mpya. Huku nyuma he was in the battlefield. Hebu tuone bosi, hiki kiti hakifai, nikuvalishe kiti kipya. Kumbe kiti kipya hicho wameweka na vitu vyao wameviweka. We are in the battlefield. Na this year hatutaki tumpe shetani nafasi yoyote katika jina la Yesu Kristo. Ukiendelea pale, Herode akafurahi. Sasa Yesu anakuja huku, turudi kidogo sura ya 4. Anaonyesha sasa nguvu zake. Anamwambia shetani, wewe unanijaribu mimi, hauniwezi. Hebu tuende nani namba 2, anasema Holy Spirit help us to thrive in the anointing, authority and power. Nguvu zote na uweza wote na vitu vyote ambavyo Yesu alifanya, because he had the Spirit of God. Alikuwa na nguvu ya Mungu nyuma yake. Na sisi we have the same Spirit of God. Tunayo nguvu ile ile iliyofanya kazi kwa Yesu, iliyomwepusha na mitego, iliyomwepusha na vitu vya ajabu. We have the Spirit of God. I like the book of Matthew chapter 4 verse 11. Then devil left him, and behold, angels came and ministered him. Hallelujah. Hallelujah. Yes. Anacheza siku 40, anamsumbua sumbua siku 40, but at the end, angel came and ministered him. Anakuja malaika anasema, shetani anashindwa tu kusema, lakini cha moto amekipata. Yes. Powerful Holy Ghost, you are the Messiah. Angel bow down before you. We need that powerful Holy Ghost. The book of Luke chapter 4 verse 14. He returned with the power. Akasimama tena na nguvu ya ajabu. Akaenda Galilaya, akaanza kuhubiri injili za Yesu, injili za good news. Akaanza kupreach pale, wakamshangaa, wakamshangaa. Then Jesus returned in the power of the Spirit to Galilee, and the news of him went out through all the surrounding region. Ile habari ikatembea kwamba kuna mwanaume ameshinda. Vita ni vya wawili tu kati ya shetani na Yesu, lakini habari inatembea ulimwenguni mote. Malaika inawezekana walivyo bow down, wakapita kwa kila mtu akasema, jamani, kuna Masaya, kuna mtu mkubwa anakuja. Haleluya! Ameingia katika uwanja wa mapambano na ametoboa na ameshinda akiwa ni mshindi. Msikilizeni yeye, ni mwana wa Mungu na uwezo wa kifalme uko juu yake. Malaika anamwambia, Watu wanaanza kusikia habari za Yesu. Hebu tumuone huyo Yesu. Hebu tumsikie anasemaje. Unaweza kumfungulia pale 4 pia 32 kwa sababu ya muda turuke hiyo. Then they were amazed at his teaching because his message had authority. Lakini kabla pale 18 Yesu anafungua 4:18 tena before hii ya hapa na mwishoni wanashangaa, lakini 4:18 anasema the Spirit of Lord, funga Kiswahili. Okay, let's go. The Spirit of Lord is upon me because he has anointed me to preach the gospel to the poor. He has sent me to heal the broken heart, to proclaim liberty to the captives, and recover of sight to the blind, to set at liberty those who are oppressed. Hallelujah. He knows that there are many people in the battlefield. There are many people who they are oppressed. There are many people who their sight they cannot see anymore. He knows that there are people who they are in captivity. Anakuja kutangaza uhuru, anakuja kutangaza mamlaka, because he has the spirit of Holy Ghost, the power of dunamis, the power of Lord of Lords, King of Kings. He was upon him. Ana nguvu ya uweza, anasimama kwa mamlaka kutangaza kwamba Roho wa Bwana yuko juu yangu. Leo hii yoyote aliyefungwa lazima afunguliwe. Yoyote aliyekamatwa lazima aachiliwe. Yoyote ambaye amefungwa aone future yake lazima afunguliwe. Yoyote who has been oppressed in this world atakuwa huru, because I have the power of Holy Ghost. That's why I say this is the year to thrive over the power of Holy Ghost. Ni mwaka ambao tutachomoka, tutakuwa, tutanawiri, tutaongezeka kwa nguvu za Roho Mtakatifu, alafu tutawafungua waliofungwa, tutawaweka huru waliokamatwa, mapepo yatakaa chini, nguvu za giza zitamtesa mtu mmoja. Oh, mtu ambaye hauoni, unaona tu future yako imeharibiwa. Lord of Lords, King of Kings will make you to see your future, will put out your blindness, and you will see your sight will be okay from today. In the name of Jesus, we need the power of Holy Ghost. 36. All people were amazed and said to each other. Pale baada ya pale wanaanza kumshangaa huyu Yesu. Anawaambia sasa, sikilizeni, haya maneno yameshatimia. Huu nabii si nabii tena utabiriwa na Isaya. It is today, it's going to happen today. It's already happened through me. Haya mambo yameshatokea na sasa inawezekana. Wanasema haiwezekani, wewe unakufuru. Wanajaribu kumuua pale pale, anasema nyie muwe na adabu. Anapita katikati yao, anachomoka. Wale Yesu, ndio maana nimependa mtumishi amesema, akisema ndio amesema ndio. Kuna vijamaa vinakujaribu jaribu pale, lakini through the powerful Spirit anakuonyesha kabisa, mwangalie anakoenda, mwangalie yule anakoenda, anaenda, mwangalie yule mwalimu anakuambia utadisco, hautafaulu, yani ili somo hili utoboe. Ambia yule, wewe unanijua mimi ni nani? Unajua mimi ni nani? Uwe na adabu, mwambie kabisa, uwe na adabu. Nina nguvu kubwa kuliko wewe mwalimu. What is PhD? What is master? What do you have? What do you have more than me? Anamwambia sikiliza, hamniwezi mimi. Bwana Yesu asifiwe. Power and authority, twende mdangu nakimbia. Luke 9 verse 1. When Jesus had called 12 together, he gave them power and authority to drive out all demons. Anawapa uwezo na mamlaka. Kwa nini Yesu anawapa uwezo na mamlaka? Anajua kwamba duniani kuna dhiki nyingi, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu na ninyi mtaushinda. Anajua kabisa wengi watawachukia kwa ajili yangu. The book of John 16 verse 33. In this world you will be in trouble, but take heart, I have overcome the world. Hii dunia kuna usumbufu mwingi, lakini anawaambia nimeshashinda. Na wanafunzi wake akawapa mamlaka kwanza kabla hajafa. The book of Luke verse 9 chapter 1. Hapo hajafa anawaambia nendeni, nimewapa authority, nimewapa power. Na anakufa anafufuka, anawaambia nendeni ulimwenguni mkaihubiri habari njema kwa kila kiumbe. Kwa nini? Nimewapa nguvu na mamlaka ya kutoa kila pepo, ya kutoa kila uharibifu. Na leo hii Mungu tunamhitaji na nguvu zake, tunamhitaji na power zake na authority yake, na kila mamlaka zote za giza zinazojaribu kututafuta, zinazojaribu kutuangamiza, we are going to conquer them, kwa sababu God has already promised the power to us. And what you ask we should, what you ask need, what us you should do, It's just to have desire to thrive. Tutaona pale nitakuwa uombe pia. Lakini I like this. God, he trains us for the war. Hallelujah. He trains us for the war and battle. Unaweza kuendelea pale. Yule Roho Mtakatifu haji tu kuwa mshauri, haji tu kutusaidia, haji tu kutuongoza. Anakuja katika Psalms 144 verse 1. Zaburi 144 mstari wa kwanza. Biblia inasema, praise be to the Lord my rock, who trains my hands for war and fingers for battle. Hallelujah. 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 Hakuishia tu yeye kuwa mshinda kumshinda shetani, lakini anatutrain kila saa. Roho Mtakatifu anatufundisha vita. You pray tongue or rama sheke takarina. You don't know what to pray sometimes, but Holy Spirit is fighting for your problem. Hallelujah. Holy Spirit is fight for your issue that has been trouble for a long time. That I say this one, you have a lot of troubles. Kuna lot of battles, lakini anasema Holy Ghost, praise be to him. He trains my finger, oh, for the battle. He trains my finger for war. He trains my hands. He gives strength every time. Bwana Yesu asifiwe. The book of Ephesians chapter 6 verse 10. Be strong in the Lord and in his mighty power, because your war is not against flesh, but the bone, the fresh spiritual fresh, spiritual world, and against the rulers, and against authorities, and against the power of the devil. We need the power where that he will be greater than the power of the devil. We need the power of Holy Ghost that will be greater than the authority of evil. We need the power of Holy Ghost that will conquer the spirit, devil spirit, and will go to be higher. We will drive up, up, kwa sababu tuna nguvu za Roho Mtakatifu, tuna uwezo wa nguvu za Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Mtu mmoja anamhamasisha na mwasha moto wa ndani wa Yesu, awe na hasira ya kutulia na kumsikiliza Yesu, kama vile Mary na Joseph anamwambia huko usiende. Na shangaa pale kusoma Biblia, anamwambia sasa yule amekufa, nendeni. Huko wako njiani, anamwambia usiende, bali kuna mtoto wake ni mbaya, pitilizeni. We need that power. Tunahitaji hiyo nguvu. Kuna mtu anasema hapa ni kila kitu, yes, ninaenda sasa. Nakwambia, no, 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 no. You are still in the training and train for the war. That battle be for great, more bigger than that, than your power. So wait, increase the power of the book of Acts say. Wanatamani au wamemuua Yesu leo twende, naambia don't go. Wait for the power. Wait for the power. Usiende kupigana hivyo vita. Yesu Nazareti, he is a good trainer. Anaweza kukutrain, anaweza kukuweka mikono yako. Zaburi ni nzuri sana, utasoma 148:1. Anaweza kukupa nguvu mikono yako. Anakuambia sasa, hapa mwanangu umeshiba, nenda kahubiri ile injili, nenda kwenye ile posti, nenda kafanya ile mambo, kwa sababu anajua you have power than every situation. Hallelujah. Be strong in the Lord. The book of Ephesians 6:10. And his might. Uwe hodari na uwe ushujaa. The same might ambayo Yesu anasema pale iliyomfanya Yesu kufanya miujiza. Biblia inasema alifanya miujiza mingi sana, lakini kwao hawakumkubali, hawakumuelewa. Akatoka kule Galilaya, akatoka kule akaenda kufanya miujiza sehemu nyingine. Kwa nini hawamuelewi? Lakini tukiwa na nguvu za Yesu, watuelewe wasituelewe, lazima injili itimike, lazima Yesu ahubiriwe, lazima tutawale, lazima tuimiliki. Oh yeah, I want to end this in the end by saying that prayer for the power, pray for the power of Holy Spirit. We are in 21 days for prayer. Don't forget to pray for the power. Moja kilio chetu tuwe na nguvu. The book of Ephesians 6 chapter 13 verse 13 to 18. Waefeso 6:13-18. And pray in spirit on all occasions with all kind of prayers and requests. Pray for the Spirit. Omba nguvu yako. Kuna mambo mengine unaona kabisa hayawezekani. Sisi ambao tunaendesha magari tunajua vitu vingi sana, na hasa wenzangu ambao tumesafiri safiri, unaona kabisa shetani huyu hapa anakutoa. Just one word, rainbow shike taka out to Jesus, or just a single word, the mighty power shangaa inakuja gari yenyewe inatii. Mambo magumu yanakuja kwenye familia yako ya ghafla, Mpaka useme kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Baba yetu uliye mbinguni. Saa ngapi? You are the powerful Holy Ghost. Move from now. Let be it. Hallelujah. Just a simple word. So this year we need the power of Holy Ghost. We need to thrive the power of Holy Ghost. And we should pray for that continuous, for all occasion, for all kind, for all requests. Pray for the power of Holy Ghost. The book of Ephesians 3, chapter 3, verse 26. I pray that out of his glorious riches, he may strengthen you with the power through his Spirit in your inner being. Nakuombea Mungu akuimarishe kwa nguvu zake, akuimarishe kwa Roho yake Mtakatifu, kuanzia inner being, yule mtu wa ndani, muda wote awe full with the power of Holy Ghost. Muda wote kikombe chako kisiwe chini, shetani akakukamata akakudanganya. Muda wote unaangalia tu kwa kusema yes God, what should I do? What should I say? Where should I go? Kokote unatembea through the power of Holy Ghost. We need to thrive in the power of Holy Ghost this year. Kwa sababu situations zinatokea. Kunatokea hata sorry. Zinatokea. Na wote tunakosa majibu. Lakini Yesu kwa sababu ni Yesu, wala milango ya kuzimu haiwezi kushinda. Anashangaa tunaenda tu tunapita tu. Lakini tumeingia kwa kusema sasa kuna makanisa mengine ni vikao vya kusengenyana, vikao vya kutengana, vikao vya kumsema yule ni nini. Once you have been full with the Holy Ghost, you don't have that time. For all occasion, pray. Pray. Pray for the power of Holy Ghost. Hautakuwa na muda kusema nani amekosea wapi, nani ameshinda pale. Unajua tu ni adui yako ni Herode. Haleluya. Hivi imagine discussion ya wale watu watatu pale. Wale mamajusi wamekuja, kuna Mary, kuna Yusufu, wanajadiliana. Tufanyaje? Hivi kweli Herode anaweza kumuua? Hawezi kumuua bwana. Huyu si ndio Yesu ametabiriwa na nguvu? Anaweza? Hawezi bwana. Tuondoke tusiondoke? Inawezekana kuna discussion ndefu. Lakini kwa sababu ya nguvu ya Roho Mtakatifu wote wanasema let's go one way. Wanamkimbia Farao. We need to pray for the power of Holy Ghost. I want to conclude by saying that the power of Holy Spirit, by power of Holy Spirit, we can thrive as kingdom people. By the power of Holy Spirit, we can thrive as kingdom people. I like that. Naipenda hiyo. We can thrive the kingdom people. Kwa nguvu za Roho Mtakatifu tutapaa juu kama wana wa ufalme, sio wana wa dunia. Tutatembea kifua mbele kama wana ambao tumembeba Yesu. Maana Yesu akasema, msifadhaike moyoni mwenu, muamini Mungu na mimi na mimi. Mimi nikiondoka namleta Baba, atakaa ndani yenu, atakuwa msaidizi wenu. Kumbe God himself, his Son and Holy Spirit, they are dwelling in us through the Holy Spirit. So wherever moving, we should thrive in prayer as a kingdom. We'll thrive financially as the kingdom people. We'll thrive in your job and business as the kingdom people. We thrive in your academic issues and studies as the kingdom people. We thrive in your families as the kingdom people. Whatever you're doing, Biblia inasema atafanikiwa, atastawi huyo mtu kwa sababu tunaye Yesu. Hallelujah. I think the coming season inaweza kuwa thriving the word of God. Why word of God? Kwa sababu ukiona word of God in, una Yesu ndani yako. Ukiona word of God ndani, utajua kwamba nifanyaje. Naona mpaka umetikisa hivi ndani. Thrive the word of God. Utakuwa na kingdom minded. Utakuwa na kingdom ability. And then you bear fruits and be witness of our Lord Jesus. Hallelujah. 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 Sema amen. Sema amen. Hallelujah. Welcome praise team and welcome pastor.